Matajiri, hapa nipo Kigamboni Cheka, jirani na barabara kubwa ya lami bosi wangu. Mbele yetu hapa leo tuna kiwanja chenye ukubwa square mita 2000, kimepimwa na kina umiliki wa hati ya wizara. Mwanzo wa fence mpaka mwisho wa fence. Kiwanja ni kizuri sana. Huduma za kijamii kama umeme nadhani unaziona bosi wangu, neighborhood ya mtaa. Mtaa ni mzuri sana, watu wamejenga nyumba za chini na magorofa. Kiwanja ni hichi hapa. Eneo lote machaka yote unaona hapo ndani. Kimepakana na ile nyumba kule. Kiwanja kipo tambalale, ni mita 200 tu kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami au Avic Town. Avic Town hii hapa wanakofanyia Yanga mazoezi. Kwa hiyo kiwanja chetu ni hichi hapa, kimepakana na huu ukuta. Umeona, kama ulikuwa unatafuta kiwanja kizuri kikubwa kilichopo jirani na barabara ya lami ambacho hakina mgogoro wa aina yoyote. Mmiliki hati nasoma majina yake muda wote, muite usiku au mchana. Lakini pia tajiri, usije ukanitumia wale wapambe. Wale wapambe wakifika hapa wanaweza kusema, oh, Michael, nataka nipitishe biashara. Kama unataka nipitishe hii biashara na wewe nipe posho. Hapana. Huyo ukimtuma mapema tu atakwambia yule dalali anipokelee simu. Sasa mambo hayo ndio nisiyoyahitaji. Kiwanja ni hichi hapa. Kiwanja cha pili kutoka barabara kubwa ya lami inayoelekea Kimbiji. Umeona eneo hili eh? Barabara ya lami inapita katika hii nguzo. Unaona nguzo hii? Hapo ndio barabara ya lami ilipo. Eneo ni hili lote hili. Hiyo miti yote unaiona ipo ndani ya eneo. Kule kuna beacon. Kama unaweza kuangalia vizuri. Kuna beacon kule mbele kabisa kule kuna beacon. Eneo lote hili. Hii ni Kigamboni Cheka, jirani na Avic Town. Kiwanja kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 55, mazungumzo kidogo. Piga simu nikulete site tajiri. Eneo limepimwa, lina umiliki wa hati ya wizara. Njoo uchukue kopi ukafanye search Wizara ya Ardhi. Usije na mpambe bosi wangu. Wewe njoo chukua kopi ukafanye search. Maneno mengi kwenye biashara hayatakiwi. Kwa hiyo niwakaribisha sana, karibuni, asanteni sana.